Bamkwe.
Ah, vipi bwana? Ah, kwema kabisa.
Wema, shikamoo.
Mara ba kumekucha.
Ah, kumekucha kwa kweli.
Mm,
Ase, nimekuangalia kule ugani naona sikuoni, kumbe upo shambani huko.
ndio. Ah, nipo hapa naangalia angalia tena, manake vijana wametoa kikonyo hiki tena, wakajua imekomaa bado kabisa hii.
Eh. Kumbe bado hiyo.
Hii bado bado. Vipi njani ni?
Amna, sio njaa.
Maana wewe nao unakula kafukufuku wewe.
Ah.
Kuna muda mzazi unaweza ukajua umemaliza majukumu, kumbe watoto nao wakakuletea majukumu.
Mm. Amna.
Eh,
Nikasema tu nije hapa kwa bamkwe, naweza nikapata elimu moja mbili tatu.
eh, ndio.
Sasa nimekuona upo kwenye bustani hapa, naweza nikajifunza kitu.
Mm. Vingi vingi vya kujifunza viko vingi sana, viko vingi.
Kwa sababu mpaka mtu anakata hapa ajui labda ndizi iwaje mpaka ije kuwa nanilii ya njano. Kumbe hapo kashaharibu.
Eh, hapa kasharibu, ukikata hiki tafsiri yake unazuia isiendelee kukua.
Eh,
Isiendelee kukua, sababu ile ndo sababu ya msingi ya na wengine wanakata ile kwa sababu hawataki ndizi iendelee.
okay.
Ehe, ukitoa hiki inarahisisha kukomaa kwa haraka. Sasa hapa hii wameiwaisha, wangeacha.
Ah. Ah, na kumwagilia labda hii si tunamwagilia, inabidi tu haimwagiliwi.
Mm. Ah, hii haimwagiliwi. Hii haimwagiliwi. Hii yenyewe tu palipokuwa mizizi yake inahimili sana maji, inakaa sana na maji, na hii haihitaji maji mengi.
Okay,
Sehemu yenye maji mengi mgomba unakufa.
kama kisamvu.
Ya.
Mm. Hmm.
Mm.
Ah, ah, wala
Kule chai wanatengeneza kule, kule chai wanatengeneza kule.
anatengeneza kweli. Kwa hiyo miti hii mingi wanasemaga dawa hii, wanasemaga dawa
Mgomba da mgomba hakuna cha dawa yoyote.
au sio dawa hii?
Mgomba kazi yake tu kukata haya majani kama unachomea nyama, unatandika kama pilau, unafanyia hivyo
Ah. Kwani alkasusu ni tunda au nini?
nini.
Alkasusu.
Alkasusu,
Bamkwe hujui alkasusu? Nasikiaga alkasusu alkasusu sana, jiulizaga ile wanatengeneza na nini?
alkasusu
Alkasusu
ile hivyo kama chai ile ile kama chai ile wanauzaga watu wa Tanga sana sana, watu wa Tanga, watu wa Pemba kwenye chupa hivi.
kama chai ile na. Mm. Ndio, naonaga.
Mm. Ndio.
Kwa ile inakuwa kama chai tu.
Eh, ile kama chai ile.
Mm.
Wewe ya nini?
Ah, nimeulizia ni kwa sijui inatengenezwa na nini.
Ah, una dadisi.
Na dadisi tu. Na matumizi yake si kama chai, kama chai.
Unakunywa tu ni kama chai. Haina nani yoyote, ni kama chai tu. Yaani sasa mtu anakunywa kahawa.
Ah.
Kama mtu anakunywa tangawizi.
Kwa ukinywa chai unaweza ukanywa na mkate na nini, na inavyofanya kazi kama chai.
Eh, eh, kazi chai na kazi gani mwili?
Ah, chai ukinywa kidogo unakuwa tumbo lipo safi.
Mm. Na nini? Tumbo gani? Kunywa maji ya moto. Kwani chai si ile rangi?
Eh.
Kunywa maji ya moto. Tumbo linakuwaje?
Ah, ndio hivyo hivyo linajaa. Ila si kama chai ile au inakuwaje?
Ile kama chai.
Kama chai.
Kama chai unaweza kanywa na mkate, keki, sambusa, miogo.
Mm. Da kweli. Kwa hiyo mitishamba uwaga inatoa vitu vingi.
Eh, ndio.
Mitishamba hii. Hmm. Sasa na yale mavumbi wanatoaga wapi hapa?
Unaona shida gani?
Hmm?
Unaona shida gani hapa? Tunaongea sasa hapa, wanaume wanazungumza. Unaona shida gani?
Ah, mi lengo langu nijue hii mitishamba ambayo wanazungumzia hasa hasa mwenye kama hii alikasusu, mkongo, ile si vumbi ile.
Eh. Mm. Mm.
Inasemekana ni mti uliosagwa, ni mti gani labda kama unaoteshwa, unajua vitu kama hivyo yaani vitu fulani
Mm. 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 Hapo sasa ndo nimeelewa. Nimeelewa jambo.
au kama kile kilemba nao si kuna kuwaga na nini, ni bidhaa gani labda mtu labda inaoteshwa wapi.
Ndio, ndio. Wewe kwa hiyo unataka uwe muuzaji wa vitu vya asili. Unataka ufungue hiyo biashara, si ndio?
Hapana, sifungui biashara.
Mm. Ila sasa maana ya kutaka kujua ni nini hasa?
Anijue. Eiza nijue hata matumizi yake inakuwaje kuwaje, kwa sababu nasikia tu ni maneno. Nione je. Yaliyomo yamo kwa sababu
We toka ukutane na binti yangu mna muda gani sasa hivi?
hii ni miezi miwili inaendea
Miezi miwili.
tangu tufunge ndoa.
Kwa hiyo unataka uhamie kwangu, si ndio? Wewe unataka uhamie kwangu kabisa, yani ukae hapa hapa kwangu, asia kwa babako mzazi. Nyinyi alivyokuja binti yangu na nikampokea, yeye alisema mnajishikiza kwa muda mfupi kisha mnaondoka.
Ndiyo.
Ila wewe bwana mdogo, ninavyokuona kabisa unatengeneza plani ya kuishi hapa kwangu. Bwana mdogo, hapa ukai kwangu, ukai nakuelekeza kabisa, kwangu ukai. Hiyo trick unaitumia, nimesoma Cuba,
So hivyo.
nimesoma Cuba, naelewa hiyo triki. Kwa hiyo wewe umeanza kuulizia hapa Alikasusu, umekuja hapa unaanza kuulizia mambo ya mamikongo. Ina maana wewe unataka upige game kikweli kweli. Yaani wewe unataka game upige kikweli kweli, majani ya juu. Wewe unataka upige game kikweli kweli. Kwangu ukai.
Aya, yani ni
Bwana mdogo, kwangu ukai. Hapa ukai. Na ninavyoongea hivi kwamba hapa namuita kikao mwenzio na wapeni hela ya miezi mitatu mkapange.
bamkwe.
Kwangu mkai. Uwezi ukaletea fedhea nyumbani kwangu, uwezi ukauliza vitu vya ajabu ajabu hapo. Unaona kama unaulizia Alikasusu, unaulizia mikongo, unaulizia mambo ya vumbi. Hiyo si unataka upige game kisawa sawa? Ili mradi tu ili ukae hapa hapa.
Anijue tu.
Mwanangu ataka kujua. Acha mambo ya kishenzi, kauaneni mbele huko. Nendeni mkauane mbele ya safari, sio hapa. Acha kabisa mambo ya kishenzi, mshenzi wewe. Hata mambo ya kipumbavu hapa.
Basi mimi nimekosa.
Yaani unakaa kabisa tunauliza kabisa alikashushu inakashikani. Mkogo unakashikani. Na vumbi eti ile vumbi. Unataka ufanye biashara ya vitu vya vienyeji? Oh, sitaki. Nataka nijue matumizi yake.
Basi
Wewe matumizi yake iliyoje? Matumizi utumie nyumbani kwangu mimi? Yaani kuelekeza vitu ambavyo utumie kwangu mimi, kwa mwanangu mimi.
nimekosa mzee wangu.
Sio umekosa na unaondoka hapa.
Nimekosa.
Sio kukosa tu, na chumba umekikosa unaondoka hapa.
Basi tuachane na tuongelee kuhusu.
Hakuna kuongelea chochote. We mtoto mshenzi, nimegunduka. Yaani kumbe wewe unakuelekea mbele utatengeneza mazingira kabisa ya kifo changu mimi ili mlisi. Kwa sababu wewe umekaa umepanga plani. Hiyo ni plani. Hiyo plani.
Mimi nimesikia unastaafu, sio unakufa, unastaafu na hela zako za pension utapewa kwamba utarudi nyumbani kule. Afu hapa mjini unamwacha mwanao. So kama we ufe. Na vitu vingine nilikuwa naulizia tu, so kama labda naulizia tu.
Kumbe kwa hiyo ulivyosikia sasa Nanga anastaafu ndio kaona sasa hapa Kendi ni kucheza naye vizuri kabisa, si unajua majani ya juu. We mtoto, acha ushenzi wewe, acha ushenzi wewe, unaondoka, si unanielewa?
Bamkwe.
Wewe unaondoka, na labda nikwambie tu, hii ndoa yenyewe inavunjika. Hii ndoa yenyewe, we mwizi, we mwizi, haiwezekani upige mahesabu ya pensheni yangu, haiwezekani upige mahesabu ya nyumba zangu. We mshenzi, mimi nikakae shamba, mi bolibo nikakae shamba, mi viazi, unaita mambo ya kishenzi. We bwana mdogo, hapa ukai, ni hapa ukai.
Basi bwana mzee wangu.
Na kama una we si ndio umefua vile visinglendi vyako chukua weka kwenye mfuko, unaondoka hapa ukai.
Ni utani tu mzee wangu.
Mimi naitwa Taniana, mimi mtani wako. Mimi mtani wako. Mimi mtani wako.
Basi mimi nipo ndani huko.
Wewe unanitania mimi mtani wako?
Hapana mzee wangu.
Mshenzi, wewe unaniuliza mimi vitu vya ajabu ajabu afu unaita mambo ya kishenzi, umeanza tu mgomba ili ukue, unamwagiliwa nini?
Utani tu mzee wangu.
Mshenzi, unaniulizia mimi alikasusu?
Utani tu.
Mimi na wewe sio hatani. Mshenzi wewe. Wewe uko serious mbwa wewe. Unaondoka hapa. Hata mambo ya kipumbavu, unaniuliza mimi mambo ya mikongo, unaniuliza mimi mambo ya vumbi. Mtoto analana nini huyu? Mshenzi huyu.